Kupitia sauti yangu na watu wakapenda na watu wakaenjoy zaidi mziki mzuri. Thank you my Lord for you my happiness. Thank you my Father. Nimeanza kuimba actually nikiwa mdogo, lakini mpaka inafikia hatua nimekuja kuimba vizuri ni baada ya kuwa nikiwa naenda kwenye masoko mbalimbali.
Moja ya stori kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na maamuzi ambayo amechukua moja ya mshiriki ambaye anashiriki kwenye mashindano ya BSS ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka na watu wakiwa wanaonyesha vipaji vyao na watu wakiendelea kufurahi na vile ambavyo vijana mbalimbali wakiwa wanaonyesha vipaji vyao vya kuimba, lakini pia jinsi ambavyo watu wamejaliwa sauti mzuri na mashairi mazuri ambayo yanaweza kutumika baadaye kupata kina Diamond wapya, kina Alikiba wapya, kina Harmonize wapya. So ni mashindano ambayo yamekuwa yakifuatiliwa na watu wengi sana. Tumeona baadhi ya watu ambao hadi sasa hivi wanajivunia kutokana na mashindano hayo ambayo yamekuwa yakifanyika na watu wakijipatia fedha, lakini pia kujipatia maisha kiujumla na kujipatia umaarufu mkubwa, watu kufahamika, lakini pia kuonyesha kipaji chao ambacho wamekuwa wakitamani watu wakione na hawakupata labda nafasi nzuri ya kuonyesha, lakini kupitia BSS wakapata nafasi na wakaonyesha na maendeleo wakayaona ama faida wakaziona. Sasa moja ya kijana ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye midomo ya watu huko mitandaoni ni Abiudi ambaye amewashangaza watu wengi kutokana na kipaji chake, lakini pia amewashangaza zaidi kutokana na maamuzi ambayo ameyachukua. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Abiudi amekuwa ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa lakini hawaoni muendelezo wake. Watu wanatamani kuona Abiudi akifanya vitu vikubwa, akiwa anafanya nyimbo zake official, baada tu ya Roma kumshirikisha kwenye wimbo wake, wakatamani kuona muendelezo wake, lakini haikuwa hivyo. Lakini Abiudi akawa anaonekana mtaani anaimba vile vile, akiimba kawaida, lakini pia akiimba kwenye sehemu ambazo sio official, kwamba sio show wala nini, lakini ni mtaani tu. Anaweza akaenda sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi akaperform, akapata fedha, mambo mengine akaweza kwenda. Lakini baada ya haya mambo yote, Abiudi akapata nafasi ya kuingia kwenye mashindano ya BSS na of course akaperform, akaonyesha kile kipaji chake, majaji wakakubali sana. Na moja mtu ambaye alimshawishi Abiudi kuingia kwenye mashindano hayo ni Madam Rita ambaye ndiyo CEO na founder wa mashindano hayo, na akaperform vizuri sana na watu wakafurahi kile ambacho alikionyesha. Sasa baada ya mashindano kwenda mbele, ikawa sitofahamu kwa majaji pamoja na mashabiki baada ya kutomuona tena akiendelea na mashindano. Sasa hii ikawa ni maswali mengi sana, lakini baada ya muda tukaona Abiudi akiwa ameelezea jinsi ambavyo nini kimetokea kwa upande wake, kwa nini hayuko tena kwenye mashindano, na akasema kwamba yeye sio shida, shida ni kwamba mambo ya kifamilia, lakini ya kuweka wazi zaidi kwamba familia imefanyaje, kwamba wanamkataza au ni nini ambacho kimetokea kwenye familia. Lakini kwa upande wa Abiudi alisema kwamba mambo ya familia, na mbele nitakuwekea video yake umsikilize mwenyewe akiwa anazungumza. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana nilikuwa nikisikia watu wanazungumza kwamba Abiudi ni mtu ambaye hawezi kuendelea kwenye mashindano haya. Ni comment ambazo zilikuwa zikipita kwenye baadhi ya video ambazo amekuwa akifanya zile yale mashindano ya BSS. Nilikuwa sielewi nini ambacho wanamaanisha, lakini sasa hivi nimeelewa nini ambacho walikuwa wakizungumza. Lakini pia hata S2kizzy alimshauri Abiudi akamwambia kwamba we ni moja msanii mzuri sana, lakini punguza wenge. Ni kitu ambacho S2kizzy alimshauri Abiudi. Sasa watu wengi wakashangaa kwamba kwa nini amemwambia apunguze wenge, lakini sasa hivi tunajua nini ambacho alikuwa amemaanisha S2kizzy. Na kwa sasa hivi Abiudi ameaga mashindano hayo, na mtu ambaye alikuwa akitazamwa sana kwamba yaweza kuwa ndo akawa mshindi wa BSS mwaka huu, lakini imekuwa sivyo ndivyo, na nafasi yake yaweza kuwa akachukua yule jamaa ambaye anaitwa Salu, ambaye watu wengi walikuwa wakisema kwamba Salu na Abiudi ni watu ambao wanashindana sana, kwa sababu ukimwangalia Abiudi uwezo wake, lakini pia ukimwangalia Saluh ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba majaji wana kazi kubwa sana ya kuamua nani ambaye ataondoka na kitita cha fedha ambazo wameziandaa kwa ajili ya mshindi wa kwanza. Sasa kwa upande wa Abiudi alikuwa ni uwezo wake mkubwa sana, anaelewa nini muziki ambavyo unataka, key zote sijui nini, sauti we hivi, vyote anaelewa. Lakini kwa upande wa Saluh pia anaelewa nini muziki unafanywaje, lakini pia ni mzuri sana kwenye upande wa kuperform. Yani ni bonge la msanii, yani kwamba anajua kuiteka stage, anajua mashabiki wanataka nini, anaonyesha kile kipaji chake bila wasiwasi, ana uoga, ni anaonekana kama ni mtu ambaye mzoefu. Lakini kwa upande wa Abiudi pia anakupa kitu ambacho atakusurprise, unaweza da, huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo kulikuwa na battle fulani hivi ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Saluh pamoja na Abiudi, lakini kama hivyo ninavyokuambia sasa hivi kwamba Abiudi ameweza kuaga mashindano na baada yake amebaki Saluh kama ni mtu ambaye anatazamwa sana na watu wengi kwamba yaweza kuwa ndio mshindi ambaye anaweza kuchukua tuzo ya mwimbaji bora kwenye mashindano ya BSS.
Jina langu naitwa Abiud Onesmo, ni mwenyeji wa Kigoma na ninaishi Dar es Salaam kwa muda kidogo. Nilianzaga muda mrefu kusema ukweli. Mwanzo nilianzaga nikiwa najigonga kwenye kifua, naitafuta kiki kwa kujigonga kifuani hivi, lakini kabla hapa kifuani nilikuwa najipiga vibao, yani drum kama ile tss, nilikuwa naipiga hivi ndio kinatoka hicho kitu. Lakini na ni kitambo, kadiri ya siku zinavyoenda nimekuja kupata kwamba naweza nikapiga vyombo kwa mziki, naweza nikafanya chochote kupitia sauti yangu na watu wakapenda na watu wakaenjoy zaidi mziki mzuri.
Thank you my Lord for your my happiness. Thank you my Father.
Nimeanza kuimba actually nikiwa mdogo, lakini mpaka inafikia hatua nimekuja kuimba vizuri ni baada ya kuwa nikiwa naenda kwenye masoko mbalimbali na naimba, nashangaa naimba na watu wanaimba na mimi, wananisupport sana na wananiunga mkono sana, sio kidogo sana mno. Kwenye pub sasa hivi naenda naimba na maeneo mbalimbali naimba, lakini zaidi ni kanisani.
Napiga mayowe mama
Nimekuja BSS kuaminisha mashabiki zangu ambao wanakuwa hawanielewi kwamba mimi Abiudi ni mtu ambaye sasa hivi nimetulia moja kwa moja direct na nipo tayari kufanya kazi mwanzo mpaka mwisho.
Tuimbe wote, amani ya moyo.
Na hayo yote yanatokea kwa sababu ya support tu. Natamani watu waendelee kunisupport. Hivyo vitu vingine vyote nitavifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Saluh Kulwa, ni mshiriki wa BSS season 15. Nilishiriki kutoka Dar es Salaam, lakini nimesafiri kutoka Mtwara kuja kushindana BSS kwa sababu BSS haijafanikiwa kufika Mtwara, so all the way from Mtwara nikaja mpaka Dar kwa ajili ya kushindana.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu.
Ukiachana na hobby ya mziki, mimi napenda kula. Napenda kula. Mimi sinywi pombe, situmii kilevi chochote, situmii pombe, situmii sigara, situmii chochote. Lakini kuimba every time, kila muda utakaonikuta, ukinikuta siimbi. Yaani ukinikuta sijui nina mudi gani siimbi. Basi ni bahati mbaya sana. Napenda sana kuinteract na watu. Mimi nina kiherehere sana jamani. Nina kiherehere sana. Yaani mimi nikikuta sehemu watu wamekaa wana lazima kidogo nitie attention kidogo, ni wajue kwamba nipo.
Saluh,
Uko vizuri.
Mimi nimeanza kuimba kwaya. Nikichapa sauti tatu, sauti ya tatu, mimi ndo kama vile zilivyojaa parararara. Nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya mimi. Ndivyo nilivyoanzia.
Mapenzi yetu ni kama suruali na mukanda, Apocalypse bela ye.
Nikutaarifu kwamba umeingia top 20.
Oh, thank you.
Top 20 imekuwa ni kama zawadi kwenye progress yangu ya muziki, imekuwa ni kama zawadi. Namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru crew kwa sababu imeona kile ambacho ninacho, imeona talent yangu. So lazima nijisikie vizuri, lazima nijisikie fahari kwa talent ambayo niko nayo, lakini pia najipanga ku show up vitu vikubwa sana ili kuonyesha kwamba hawajakosea kuniweka ndani ya hii top 20.
Kwamba kwako sifurukuti, sijiwezi.
Nikipanda kwenye stage ya BSS kuperform, kwanza watu watamuona msanii ndani yangu. I promise you, mtamuona how an artist should be, how an artist should perform, how you should move and move around the stage. That's what you're going to see. Naongea Kiingereza kwa sababu kuna watu wa Kenya, Uganda wanaangalia hii. Na mtaniwia radhi wa Tanzania wenzangu, Kiingereza changu ni kikali. But na expect mambo.